Kama Uislamu hatuwezi kufanikisha sisi, wala Uislamu hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo madhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha, lazima turudi katika maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ndiye aliyosema innamal mu'minuna ikhwa, kwamba Waislamu wote wake kwa waume ni ndugu. Sisi tunatazamana kwa makabila, sisi tunatazamana kwa rangi, lakini Mungu amesema rangi na kabila amejalia viwepo litaarafu, ili tupate kufanya nini? Kujuana. Lakini awe mweusi awe mweupe awe wa rangi gani, madhali ni Muislamu, anatakiwa ajue Muislamu yoyote mahala popote duniani ni ndugu yake. Katika sheria za mirathi, panapotokea Muislamu akawa amekufa, lakini kaacha nyumba, kaacha mali, lakini Muislamu huyo hana mke, hana watoto, hana ndugu wa kurithi, warithi wa nyumba hiyo na mali hizo ni Waislamu, inawekwa chini ya Baitul Mali, kuonyesha kwamba mtu mwingine yoyote hana haki ya kurithi ila warithi ni Waislamu wenzake. Sasa tunachokiomba kwenu Waislamu, kina baba na kina mama, kupitia mtaa wa Omar, kwa wale wazalendo waliokuwepo muda mrefu, nafikiri ninapozungumza mambo haya mnajaribu kurejesha kumbukumbu nyuma, tulikuwaje? Tulitisha, tulipendeza, lakini tulitisha. Tulipendeza kwa sababu tulihurumiana, tulisaidiana, tulishirikiana, lakini tulitisha kwa sababu hakuna aliyoleta chokochoko kwetu kutokana na jinsi tulivyokuwa. Maana lilikuwa likitokea hapa, Waislamu wote wanafika hapa. Sasa majukumu yale tumeyasahau, mpaka imefikia sasa hatua wamejipa watu majukumu ya kusimamia. Kuna kitu kinachoitwa nzengo. Nzengo ndio imekuwa sasa inchaji mkuu wa kusimamia mambo ya Uislamu na Waislamu. Waislamu harusi nzengo, msiba nzengo, kila kitu nzengo. Siku za nyuma ilikuwa pakitokea msiba kwa Muislamu fulani, mamurshidi wanaleta taarifa misikitini, msikiti unatangaza, Waislamu wote kupitia mamurshidi wanafika kwenye tukio. Leo hii Muislamu akifiwa anakwenda kwa mwenyekiti wa nzengo, ndio kipita kile kipaza sauti kispika kile kinatangaza eneo lote, kwa fulani kuna msiba, mnatakiwa simfanye nini. Sasa tunaonekana kama tumekuwa mateka fulani hivi wa kitu kinachoitwa nzengo ya dini. Tumeacha, hatuna tena kauli, hatuna cha kufanya, imekuwa ni shida juu ya shida. Sasa tumekusudia kuwafahamisha, ndio dhamira yetu, na tunaomba muiunge mkono kwamba turejee kama tulivyokuwa Waislamu wote, kuwa ni kitu kimoja. Akiumia mmoja inakuwa ni maumivu ya wote, akipiga kelele mmoja inakuwa ni kelele za wote, kwa lengo na madhumuni ya kurejea katika mstari wa dini, kwa maelekezo ya dini. Lakini pia Waislamu wote tujitambue, kama jinsi Mheshimiwa Mufti anavyozungumza kuwaambia Waislamu, na hasa amekazia kwa viongozi, lakini tulishushe moja kwa moja mpaka waumini wa kawaida kwamba tunatakiwa tujitambue. Lakini pili, baada ya kujitambua tubadilike, na baada ya kubadilika tuache mazoea. Sasa Mungu amejalia tumekusha jitambua wapi tulipokosea, tunatakiwa sasa kubadilika, kurudi katika mstari wa sheria, kwamba Waislamu wote sasa hakuna mtu tena kukaa kiunyonge akafikiria jambo likimkuta afikirie ndugu zake waliopo Kahama, afikirie ndugu zake waliopo Mwanza, afikirie ndugu zake waliopo Singida, wakati eneo hili la Majengo na Kambarage kuna watu karibia 70 wanamuhusu kama Muislamu mwenzao. Kwa hiyo ule unyonge tuliokuwa nao na udhaifu tuliokuwa nao, baada ya kujitambua, tunatakiwa sasa tubadilike, turudi katika maelekezo ya Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama.